Blaza, mimi nataka uniambie kwanza, una majina yako unafahamika kama nani?
Naitwa Idi Isa Kanuni.
Sawa Idi, mimi nataka uniambie shida kubwa unayoona kwenye klabu ya Simba mpaka sasa hivi, pamoja na kumfukuza kocha, lakini mechi iliyofuata mbele ni kama matokeo hajawa mazuri na mashabiki wa Simba hawajafurahia. Niambie kwa wewe unaiona tabu na shida kubwa iko wapi kwenye upande wa klabu ya
Simba pale naona shida ni kwa viongozi, cha kwanza, kwa sababu kitendo cha kumtoa Mgunda ingawa alikuwa bado yupo na Robertinho, hilo ni kosa kwanza. Kwa sababu Robertinho amekuja Mgunda. Yaani Robertinho alikuwa anatakiwa atoke, angemwacha Mgunda, Mgunda angeendeleza bora Tanzania ambayo tulikuwa tunalijua kwa Simba. Kwamba Simba alikuwa akifika uwanjani. Kwa cha kwanza mashabiki wa Simba tulikuwa tunaenda na matokeo. Kwamba Simba inaenda kufanya kitu fulani, kitu fulani. Lakini sasa hivi Mgunda amemhamisha, amemweka kitengo kingine. Lazima pale Simba yule kocha ambaye mbaki anasimamia pale Simba anaitwa Kadena. Yule pale amekuja juzi, haujui mpira wa Tanzania, ila Mgunda ameanzia klabu nyingi sana Tanzania hapa.
Na amezifundisha
Ehe, nyingi na wachezaji wengi wamepitia kwake. Kwa mpira wa Tanzania anauelewa sana tu. Anaweza kuambia hapa tukiingia kuna hii timu tucheze hivi hivi na hivi. Na Mgunda alikuwa alipokuwa Simba pale, tulikuwa Simba tunafanya manani, tunapata ushindi. Kuna kipindi alikuwa anaongea na wachezaji kabisa. Na wachezaji wanamuelewa. Tumeingia makundi, tumeingia hatua za awali mwaka jana klabu bingwa. Mgunda ametupeleka mpaka hatua ya makundi. Tulikuwa tuna kocha. Naona shida ni hiyo kwa viongozi. Cha pili, wachezaji ambao tunasajili Simba, wachezaji wa ndani, tunasajili wachezaji kwa nani tu, mradi tu aende akafaje, aonekane yuko Simba. Lakini hakuna anachotusaidia. Kuna yule haya Mbegu kwenye mfumo wa usajili pale Simba, dirisha kubwa lile. Alikuwa ni mtu ambaye anatajwa kuja Simba. Lakini tumeshangaa ametokea wapi? Ametoka EF, yuko Singida sasa hivi.
umakini ni kama huko.
Ehe. Wanatuchukulia wachezaji ambao hawajielewi. Cha kwanza, mchezaji hana mfumo, yaani kiwango chake akiruhusu kucheza Simba. Unaweza kaniambia pale nani huyu Shomari Kapombe, eti Shomari nani huyu Zimbwe, kuna mbadala wake akiumia pale Simba?
Alikuwepo Gadi linashaondoka.
Ameshaondoka. Ameshaondoka Gadiel. Kwa sasa akiumia Zimbwe, kuna mbadala wake pale hapo.
Hapo ni kutafutana.
Lakini alipokuwepo yule nani Yahya Mbegu ni mchezaji ambaye anaweza akacheza. Kwanza ni kijana mdogo, ana uwezo wa kuichezea Simba na akafanya makubwa.
Akiwa na klabu
Ehe. Kuna yule Abdalla Hamisi amemleta pale Simba apate nafasi, lakini angekuwepo Mgunda pale, wale wachezaji wa Tanzania cha kwanza wangepata nafasi.
apate nafasi
Lakini Mgunda amemweka pembeni, ndio maana Simba tunaumia. Mimi ni mshabiki wa Simba bro. Jezi tunanunua 50,000. Tunaishabikia Simba. Viongozi ambao wanahisa kwenye klabu ya Simba ndio wanaotufelisha. Alafu ukicheki sisi ambao hatuna hisa na lakini tunanunua jezi na ndio tunaingia uwanjani na kwa bei kubwa, jezi 50,000.
kwa bei kubwa,
Tunaacha wakati tunaenda kufuatilia mpira wa Simba na ndio tunaingia uwanjani. Kwa hiyo hichi kitu ambacho kinaendelea kwa Simba cha kwanza kinatuumiza. Mpaka nafikia hatua tunawaza sijui tufanye nini ili Simba irudi, kwa sababu tulikuwa tuna matumaini na Simba. Simba imetoka kucheza na Al Ahly ikadraw, Simba haijafungwa na Al Ahly. Wana Simba tulikuwa na matumaini kwamba Yanga kwa zile dalili ya hali ya hewa kwanza ya Jumapili, tulikuwa tuna matumaini kwamba Simba inaenda kushinda. Tena sio kwa goli ndogo, kwa goli nyingi. Lakini tulichokuja kushangaa ni kwamba Simba ikajikuta kipindi cha kwanza tukaja tukafungwa goli, tukarudisha Dakika za mapema.
dakika za mapema.
Ni kitu ambacho sisi tulikuwa tuna kawaida yetu mpira wa sasa hivi wa Simba, sisi ndio tulikuwa tunawatangulia.
Wao ndo wanatafuta kusawazisha
Yaani kipindi Yanga na Mayele amekuja kutufunga kwenye nani? Ngao ya jamii amekuja kutufunga goli mbili.
ngao ya jamii.
Kipindi cha kwanza sisi ndio tumewatangulia. Mayele akaja kipindi cha pili akakomboa yote. Tumeja tukakutana kwenye ligi. Okra akawatangulia. Wakaja wakasawazisha. Ila sasa hivi Yanga imekuwa kutufunga kwa sababu viongozi wanashindwa kutusajilia wachezaji ambao wanastahili kucheza kwenye klabu ya Simba.
Na sasa hivi Yanga inawazidi ubora.
Hapana, Yanga ituzidi ubora, kwa sababu Yanga ikiwa inatuzidi ubora sisi tungefungwa na Al Ahly bro, kama tungekuwa tunazidiwa ubora. Nini shida? Ni viongozi wanashindwa kusajili watu ambao wanafaa kuchezea Simba. Angalia wachezaji size. Chama sio yule ambaye tunamjua sisi.
Chama ameshuka.
Kuna mdau mmoja hapa ameweza kusema kwamba ili Simba iweze kufanya vizuri inabidi ifanye maamuzi magumu kuwaondoa baadhi ya wachezaji. Hii hoja wewe unaungana nayo kiasi gani?
Ni kweli hii Simba iweze kufanya vizuri, cha kwanza natakiwa wachezaji ambao wameonekana hawapo kwenye mfumo wa Simba au hawapo kwenye mfumo wa sasa, kwa sababu mfumo wa sasa bro unahitaji kasi. Ili ushinde unatakiwa ucheze mpira uwe na kasi, mpira utembee, yaani mcheze mpira kabisa mtu aone kwamba huyu anacheza mpira. So ule mpira kwamba sababu wachezaji wa Simba sasa wanabaki wanakabia nani? Wanakabia macho. Ukicheki nani goli tumeofungwa juzi, goli kama la tatu, Pacome alikuwa yupo na Kanuti. Kanuti amemshika Pacome, ameshindwa, Pacome anatembea. Pacome anafika anatoa pasi kwa Clement Mzize. Clement Mzize anampa Aziz Ki, anatufunga goli la tatu. Maana tunabaki tunakabia macho. Kwa hiyo wakati wa usajili, dirisha dogo hili tunaweza tukafanya maamuzi na tukapata wachezaji bora, kwa sababu Simba hela ipo. Simba hela ipo. Tunaweza tukafanya usajili tukapata wachezaji bora. Wachezaji ambao wako Simba pale, kuna baadhi ya wachezaji bro hawataki kuchezea Simba. Angalia mchezaji Mtanzania amemtoa Zanzibar yule, anaitwa nani? Musa nani?
Kazi.
Kuna mchezaji amemtoa anaitwa Mohamed Musa.
Mohamed Musa.
Yule mchezaji unaweza kumchezea akacheza Simba yule? Ni mchezaji ambaye hawezi kucheza Simba. Kwa hiyo ni kama vile tunaleta mizigo ambayo haina faida kwenye klabu.
Okay.
Naam, wewe ukasema sasa hivi mimi nampinga. Umemuuliza swali kasema kwamba Yanga sasa hivi ina ubora kuliko Simba, ukajibu kwamba ubora haupo. Mimi nakupinga. Yanga ni bora kuliko Simba. Niulize kwa sababu gani? Ukiangalia tu kuanzia kwenye management, ukiangalia kwa wachezaji na mpaka kwa mashabiki tumewazidi kabisa. Umeshaelewa?
Umetuzidi yani kivipi? Maana
Kwanza tunaanza uwanjani. Hakuna mchezaji pale ambaye unaweza ukamleta Gamondi akamweka kwenye first 11 yake. Hakuna. Niambie mchezaji gani ambaye Gamondi anaweza akamweka kwenye first 11 yake?
tunaenda hapo. Ukiangalia mchezaji wa Simba ambaye kwa sababu nyewe wakati mnasajili wachezaji wa Simba, ukiangalia mchezaji wa Simba yote pale ambaye anaingia kwenye nani, anaanza kwenye klabu ni mchezaji ambaye ana jina kubwa. Shida ni hawajitumi bro, hawajitumi. Alafu mazoezi yao ni kama wamedoubt, yani wameshuka chini.
Lakini uzito wa mchezaji alikotoka akiwa anakuja kwenye klabu husika, huaga unachakiza yeye kupata namba kuanzia kwenye mazoezi. Ukiangalia kwenye upande wa klabu ya Simba, wachezaji wawili pekee ndo wameingia kwenye kikosi, wengine wote wanakaa benchi. Ndio maana pengine wewe anakupinga na kwambia kwamba wachezaji wao wako bora kwa sababu wengi waliosajiliwa wameingia kama wanne miongoni mwa saba. Anasema na kwenye kikosi chake kuna backup, ndio maana anakwambia pengine amekuzidi.
Takubali amenizidi kwa sababu kuna baadhi, kwa sababu nikiangalia kikosi chake kikubwa, kikosi kikubwa ni kina baadhi ya wachezaji wa Tanzania ambao sisi tumechukua wachezaji wa Tanzania ambao watusaidii kwenye kikosi. Angalia beki yao, mabeki wana kama mabeki wangapi? Wana kama mabeki watano ambao wanaingia paka kwenye Taifa Stars, wako pale Yanga. Kwa hiyo ni mfumo ambao wanatuzidi hapo kwenye kutuzidi Simba.
Wanawabeba
Si ubora, sema ubora.
Sisi yani sisi haya nakubali ubora.
Ubora mtu mbupo mzuri.
Sisi kuna wachezaji wa Tanzania wako pale ambao wengine hawana faida, ambao tungekuwa
na wengine ndio mnasema wamechoka.
wamechoka. Maana Zimbwe ana miaka mingi huko Simba na hakuna kumpindua pale au kumpa changamoto kwamba Zimbwe amekuja mchezaji huyu, kwamba Zimbwe naye hata kiwango chake kitapanda au akichoka au Zimbwe amechoka tunamweka pembeni anacheza huyu. Zimbwe pale akichoka kuna mwingine wa kucheza.
Okay. Sasa mimi nataka sasa uniambie kwa kipindi hiki ambacho Simba hawana kocha lakini pia wana struggle katika kutafuta matokeo, wanatakiwa kufanyaje
Pale kinachotakiwa, maana mechi tarehe 25 tuna mechi ya kimataifa.
dhidi ya ASEC?
Na kama tuna mechi dhidi ya ASEC Mimosas, inabidi cha kwanza viongozi wanatakiwa kwanza, kama unaona kabisa umeshindwa kuimiliki Simba, umeshindwa kuihudumia Simba, unatakiwa ukae pembeni ili Simba, wana Simba tuje tupate furaha. Natakiwa wakae pembeni.
Kae pembeni
Wakae pembeni, tuachie timu. Wapo Simba ina watu wengi. Simba ina watu wengi wanahitaji kuiongoza Simba.
Ndio. Brother anasema kingine kwamba
Kingine mpira wa nyumbani hapa, viongozi wanachanganya mpira na siasa.
kwa hiyo waachane na hayo mambo.
Viongozi wanachanganya mpira na siasa. Sisi Yanga tulishatoka huko. Mimi leo hii engineer nikimsikiliza mwenye TV kwamba ananiambia bana kuna 1 2 3, siwezi kumpinga kwa sababu najua tumesha struggle, tumetoka mbali. Wewe mwenyewe unaelewa.
Okay.
Leo hii angalia pale Yanga, nafasi moja inakuwa na wachezaji zaidi ya watatu.
Lazima ushindani uwepo wa namba.
Lazima, kwa sababu mchezaji anaona nisipofanya vizuri siwezi kupata namba, Nitakaa benchi.
Nitakaa benchi.
Lakini mchezaji wa Simba hawezi, hakuna ushindani pale wa namba. Wewe angalia.
Sawa. Sawa, mjadala tutaendelea siku nyingine, kwa leo tuishie hapa. Sawa. Na mtazamaji wa Mawengi TV, kama ulivyoona hapa niweza kuzungumza na wadau, lakini pia mashabiki wa klabu wa Simba, lakini pia na Yanga wameweza kumzungumzia mtazamo wao, lakini pia na maoni yao husus juu ya klabu ya Simba, hususan ni mwendelezo wa matokeo ambao wamekuwa nayo mara baada ya kumwacha kocha Oliveira Robertinho. Mimi ni Karebo Mashaka, lakini hii ni Mawengi TV, nyuma ya kamera ni Gudra Kimuhete. Endelea kutufuatilia kwa taarifa za michezo, za kijamii na za kuelimisha. Utaweza kuelimika zaidi. Asante.